Akiwa kwenye huduma ya siku 10 nchini Marekani, Askofu Benson Idahosa, taarifa ikamfikia mama yake mzazi kafariki. Kwa Idahosa haikumshtua kutokana na kile alichowajibu.
Hapana, mama hajafa.
Walimuhimiza sana na kumsisitiza kwamba ni kweli kafariki. Walimpa majibu ya madaktari kwamba taarifa ni sahihi, hivyo ndivyo ilivyo na hana pumzi tena. Beni aliendelea na msimamo wake, mama hajafa, na akawaambia,
Mungu hakunambia kama atamchukua mama yangu kwa namna hiyo.
Akawaamuru wafungue mlango wa chumba chake, maana mama alikuwa anakaa kwa mwanaye, na kisha akawataka waulaze mwili wa mama kitandani pake. Baada ya kuwapa maelekezo hayo, ndugu wa Idahosa wakamuuliza,
Kwani wewe ni mpaka lini utakuwa umerudi?
Siku 10 zijazo.
Jibu la Idahosa liliwashangaza na kuwafanya wawe na maswali mengi mpaka kumwambia,
Nasemaje? Naomba unielewe kitu kimoja. Hivi huoni kama mwili utaharibika na kunuka sana?
Kwa ujasiri wa imani kubwa aliyokuwa nao Idahosa na kumjua Mungu akawajibu,
Hicho ni chumba changu. Hata kama akinuka ni chumba changu. Nyie mwekeni humo kitandani pangu.
Ndugu wa Beni hawakuwa na maswali zaidi, iliwapasa wafanye kile wameelekezwa kufanya. Basi wakamweka humo ndani sawasawa na neno la Idahosa. Muujiza wa kwanza ni kwamba mwili wa mama Beni kwa siku zote hizo 10 ulibadilika na kuwa wa kijivu, yaani kama majivu, ile rangi inayoonekana kwa maiti ya siku nyingi. Ila cha kushangaza haukuwahi kutoa harufu wala kuharibika. Siku ile anaporudi Benson wakampokea airport. Alipofika nyumbani akaongoza moja kwa moja kuelekea chumbani ulipo mwili wa mama. Akiwa mlangoni akamwita mama.
Mama, naomba nipe maji ya kunywa.
Kutoka katika chumba alipokuwa amelazwa mama, ilisikika sauti ya mama Idahosa akiitika,
Haya, njoo mwanangu.
Beni akafungua mlango na kumkuta mama kakaa kitandani. Benson Idahosa alifufua maiti nyingi na huyu mama ni mmojawapo tu ya wale waliofufuliwa. Usiache kufuatilia Clear TV kwenye kurasa zetu zote.